Haya, umeona how far mwana anaweza kufika, umbali gani anaweza kufika, ni mbali zaidi. Mtoto akiwa ana lengo, mtoto akiwa ametengenezewa msingi mzuri, basi anaweza kufika mbali zaidi. Ndivyo na ambavyo sisi hapa tunathamini sana nafasi ya hawa watoto, kile ambacho wanakifanya. Mabibi na mabwana, kwa siku ya leo tunamleta kwenu si mwingine ni mjasiriamali Siaely Nelson Towo. Karibu sana Sia.
Karibu sana.
Tumefurahi kuwa na wewe. Mimi napenda kumuita Sia. Kirefu cha Sia ni nini?
Siaeli.
Siaeli. Aya, sawa sawa. Karibu Sia, tumefurahi kuwa na wewe siku ya leo.
Asante.
Lakini haujaja peke yako.
Ndiyo.
Upo na mama mzaa chema.
Ndiyo.
Karibu jitambulishe.
Asante, naitwa Rosada Bureta. Ndio.
Mimi nimekuzoea kama MC.
MC Kibibi.
Kama mnavyoona meza yetu, yani imepambwa na bidhaa nyingi sana nzuri, lakini hizi bidhaa zote zimetoka kwenye mikono ya Sia. Ni kweli?
Ndiyo.
Huu mkono unaweza kutengeneza popcorn huu?
Ndiyo.
Huu mkono unatengeneza maziwa? Ah, itabidi utuambie inakuwaje. Anko, umetamani nini hapa?
Mimi hapo kikubwa ni popcorn, alafu nikisha ni mwezi mtukufu eh?
Ehe.
Ukishafuturu unapiga na juice.
Basi baadaye mimi nitatamani baada ya kupiga futari niwe na karanga.
Na karanga.
Kama asusa.
Haya, nzuri.
Sawa sawa. Huyu ni mtoto ambaye yeye kwa upande wake anapenda sana ujasiriamali na ni mtoto ambaye amejikita katika eneo hili, anatengeneza hizi bidhaa mwenyewe. Ni kama tunavyofahamu katika hatua za ukuaji wa watoto kuna ambao wanapenda sana upishi. Basi yeye katika eneo hilo la vyakula ameamua kuvifanya kwa namna ya tofauti, kuviongezea thamani ili viweze kuingia sokoni na viweze kupata wateja. Amewezaje, amefikaje hapa na anafanyaje, anawezaje kubalance masomo na kutengeneza bidhaa hizi? Atatusimulia haya yote. Kwanza kabisa, Sia, tujitambulishe, utuambie unasoma sasa hivi wapi, upo nafasi gani sasa hivi ya elimu yako, afu tuendelee na utambulishe bidhaa ambazo umetuletea siku ya leo.
Cha kwanza naitwa Siaely Nelson Towo, nasoma darasa la saba katika shule Karisa Primary School ambayo ipo Mwendapole Kibaha, na leo nimekuja nauza karanga, maziwa, juisi na popcorn, ila baadhi ya vitu vingine sijavijua. Ninavyozidi kuendelea na biashara zangu, naendelea kujifunza, naendelea kufundishwa. Kwa hiyo nitaendelea kujua kadri siku zinavyoenda. Kwa sasa sipo vizuri katika kuendeleza kwa sababu nipo darasa la saba, na tunavyojua darasa la saba huwezi kupata muda mwingi kufanya shughuli zako. Ila pale ninapoona nimepata nafasi naweza nikaomba msaada, nisaidiwe, niendelee na biashara yangu. Kama leo nilienda tu kuombea ruhusa ili kuja hapa, na walimu muda mwingine wanaelewa, ukishaambia kwamba huyu ni mjasiriamali, wanaelewa kwamba anafanya hivi vyote kwa ajili ya future yake, aweze kuendelea maisha yake. Hata siku ametokea na shida, labda mzazi wake hayupo, naweza nikajitreat mwenyewe kwa sababu najua nina biashara yangu inanisaidia, nitapata hela, nitaendelea kufanya na vitu vingine. Kwa hiyo hayo yote najifunza kutokana na hii, najifunza kupitia watoto wengine ambao nawaona na watu wengine hata wakubwa, ili hata mimi nikija nisione shida katika ukuaji wangu.
Wow, asante sana, asante sana.
Nice, vizuri sana.
Ehe, mama tuambie, mwelezee Sia na safari yake ya ujasiriamali.
Ndio.
Nakumbuka alikuja akiwa mdogo mdogo, hivi ni miaka 2 3.
No, mwaka mmoja uliopita.
Mbona amekuwa sasa hivi haraka? Ndio la saba lenyewe.
Labda darasa la saba.
Tueleze juu ya safari yake.
Yes, ni safari ambayo imeanza kama utani lakini ikaja kuwa serious baadaye. Ni kitu alikuwa anatamani, anasema ni kama familia nzima ni doctors, doctors, kwa nini nisitokee mimi nikawa mfanyabiashara, for which anaamini kwamba mfanyabiashara ndio ana pesa. Sasa kwa nini mimi nisiwe mfanyabiashara? Kwa hiyo kwenye kuzungumza kuzungumza ndipo baadaye baba yake aliona program hii ya Youth Entrepreneurs, basi akawa amejisajili akajiunga, ndio akaanza kufanya. Ndio hiyo ilikuwa Juni 2023. Sasa na kuanzia hapo hata yeye mtazamo ulibadilika. Tunaona watoto wengi wanauza mifuko, wanafanya nini, ni kitu ambacho ukimtuma yeye akafanya anahisi kama unampa adhabu, lakini baada ya kupata ile program Akili ikafunguka, kumbe kuna watoto wenzangu ambao wanafanya makubwa na mimi nimekaa. Basi kuanzia hapo akapata ujasiri na ile hamu ya kutaka kufanya mara nyingi, na anasumbua, yani nafikiria hivi, nafikiria hivi hivyo. Kwa hiyo yes,
Wewe ni mzazi, tunawezaje kutofautisha ajira za utotoni na mafunzo ya ujasiriamali wa biashara kwa mtoto?
ndio.
Tutofautishie hapo.
Safi safi, sawa. Sasa wengi tumezoea watoto wanafanya hizo biashara, tunaona kama kuna namna wananyanyasika na nini, lakini kwa zama tulizopo tunatamani kufikia mahali fulani kiuchumi. Hatuwezi kufikia kama tutaendelea na mfumo ambao sisi tulikuwa nao. Mimi enzi zangu nilikuwa naamini daktari ndio yes, yani nikiwa doctor yes, nikiwa sijui nini ile ambayo ni professional ya darasani ni yes, lakini nikasahau kumbe naweza kufanya kitu nikajisimamia mwenyewe, hata kutoka kwenye daktari nikawa sasa nimekuja labda na idea ya hospitali na nini, nikasaidia wengine nikaingiza pesa. Lakini sasa kwa nini tunaanza kwake na kwa nini tuiseme si ajira kwa mtoto? Tunamfundisha kwa vitendo, na kwa kumfundisha kwa vitendo tunaamini kwamba itamsaidia. Tunapompa tu theory kwamba tunamfundisha tu kwamba huwa kuna biashara kuna nini, na tunaona hata sasa hivi serikali inapambana tuwe na kwamba watoto wanasoma darasani lakini wanafanya kwa vitendo, kuoka keki, kufanya hivi na vile, na vitawasaidia baadaye, kwa sababu tunasoma lakini mwisho wa siku hatupaswi kukariri kwamba this is physics, this is science, kwamba tunatakiwa kujua kwamba science inanisaidia, ina nini ndani ambacho kinaweza kuniingizia pesa ama kikanikutanisha na watu.
Hizo baking powder tuzione wakiwa wanazitumia kule.
Yes, yes kabisa. Yes.
Aha. Sawa sawa. Sia, tueleze sasa, katika hizi bidhaa zako tufafanulie, twende tu taratibu na mtoto aliyepo nyumbani, kwa sababu kuna mwingine anaweza akasema Sia wamempakia tu, sio aliyetengeneza yeye. Tuambie hatua ambazo umezipitia. Unaipenda ipi zaidi kati ya hizi? Unapenda ipi?
Zote nazipenda, ila sana sana watu wanapenda kunywa juisi. Utamkuta mtoto anakunywa juisi, mkubwa, mzee. Kwa hiyo naona nieleze kwanza juisi.
Tupo kwenye mfungo, sitainywa, lakini naomba
Tuifungue.
nichukue hapo. Ile anavyoelezea niyo naiona. Ehe. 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 Inaitwa Sia's Fresh Juice. Ehe, ielezee hatua za utengenezaji wa hii juice.
Juisi ya leo nimetumia vitu vingi, ila sijajua kwamba mtaipenda kwa sababu ubora wa kitu fulani ni ile kumpa mtu aonje, ajue kwamba afu akuelekeze umekosea sehemu fulani, hujaweka kitu fulani, kwa hiyo ladha imekuwa nzuri au mbaya. Hauwezi ukatengeneza hiyo ukanywa wewe mwenyewe afu unasema hii ni nzuri, lazima wape wengine ili wakuambie kasoro zako ziko wapi, ili hata siku nyingine ukija kutengeneza ujue ile siku nilikosea sehemu fulani, nikaambia kitu fulani, leo nirekebishe, niweke hichi. Kwa hiyo naendelea. Hiyo juisi nimechanganya baadhi ya vitu. Cha kwanza nimechanganya nanasi, nimeweka embe, nimeweka carrot, nimeweka miti, ni majani fulani hivi yanaitwa miti. Kwa hiyo nilichanganya humo, nikaweka tango, tangawizi. Nilivyochanganya nika blender, ndo nikaja nikachanganya vyote nikaviweka humo. Kwa hiyo mkija kufungulia msisahau kunywa ili mje hata siku mje kunipigia mniambie kwamba juisi yako ilikuwa na, hata kama ikiwa na kasoro mweze kuniambia ili siku nyingine nikiwa nikitengeneza tena nijue kasoro zangu nilikuwa mawapi katika kutengeneza hiyo juisi na ni sehemu gani inabidi niendelee. Kwa hiyo naomba sana.
Wow. Asante. Uncle, ulisema unapenda popcorn?
Mimi napenda popcorn.
Haya, chukua akuelezee.
Nataka aniambie popcorn hii kabla baadaye tukianza kumaliza futari.
Mwelezee uncle popcorn.
Niambie bana, ulitumia juzi gani kutengenezea popcorn tamu na nzuri kama hii?
Popcorn sio step kubwa sana, ni inahitaji tu ukae karibu ili zisiweze kuungua. Unachukua, wanasema wanahitaji
Mahindi.
wanachukua mahindi. Kama unakuta inategemea na sehemu ulizonunua hayo mahindi. Kuna wengine mahindi yao unakuta yana uchafu, kwa hiyo lazima uyatenganishe ule uchafu uweke sehemu zingine, afu uyachukue mahindi yako uyahakikisha hayana uchafu wowote, hayo masafi. Umewasha jiko lako la mkaa, la gesi, Ni wewe ambao kuna wengine wana jiko la mkaa, hawana jiko la gesi, wanatamani kutengeneza hivyo. Hamna shida, maana wengine watu wanaweza kusema labda anatumia tu ni jiko la gesi, jiko la mkaa halifai. Hamna, vyote viwili vinafaa kama ukiweza kujua jinsi gani ya kutumia na jinsi gani ya kutengeneza. Baada ya hapo unatafuta sufuria yako, inategemea na kiasi gani ambacho unahitaji kutengeneza popcorn kiasi gani. Sufuria inahitaji, umetengeneza labda kidogo, sufuria yako inahitaji kuwa ndogo au kubwa. Kwa hiyo ukishaweka pale jikoni, unachukua yale mahindi yako, unaweka mule ndani, unachukua chumvi kidogo, hautaki kuweka nyingi maana hauwezi kujua mtu ambaye unampelekea anapenda chumvi nyingi au kidogo. Unaweka chumvi kidogo. Ukishamaliza hapo, utachukua mfuniko ili ufunike pale, maana popcorn zikishaanza kutokeza hivyo zinaruka. Kwa hiyo lazima ufunike sufuria yako ili hata zikija kuruka zisije zikadondokea huku chini. Kwa hiyo ukishafunika pale utakuwa tu unazisikia pale, ukishaanza kusikia tu zinalia pa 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 pa, unajua hapa ndo tayari zinakaribia. Unakuwa nazo makini ili unatakiwa unaziangalia kwa sababu unaweza ukajisahau zikaungua, na zikiungua tena hazitofaa. Kuna baadhi za nyingine unaweza ukawa umeziweka hivi, zingine zikaanza kuungua. Baada ya kuzitoa hawezi kumpelekea mtu kwamba hata zilizoungua, nasema niweke tu hivyo hivyo, hazifai. Kwa hivyo ukishazitoa pale, unachukua zile ambazo zimeungua utaziweka sehemu fulani, hizi ambazo unaziona hazijaungua utaziweka hapa, alafu zile ambazo hazijaungua utaziweka kwenye package. Zile ambazo zimeungua utajua wewe kitu ambacho cha kufanya ni wewe utavyopenda. Ukishaziweka huko utaweka kwenye wengine wanaweka kwenye mfuko, kwenye bahasha. Ukimaliza hapo utafunika, halafu utaziweka. Kwa hiyo ni wewe sehemu ambayo unaifanya. Wengine wanatengeneza za sukari. Ni kadi unavyopenda na kadi unavyojifunza kutokana na muda na wakati.
Wow, hapo hapo kwenye muda na wakati, mama, mnafanya nini sasa ili Sia anapenda kweli ujasiriamali ili kuweza kubalance sasa masomo yake na hizi kazi zake?
Ndio. Kama ambavyo tumesikia amezungumza mwanzoni, sasa hivi ni kipindi ambacho anapitia changamoto ya kufanya kwa sababu ya muda. Wakati ule yuko bado nyumbani, anaenda shule anarudi, ilikuwa ni rahisi kama muda wake wa ziada, lakini weekend ilikuwa ni rahisi kwake kufanya. Lakini kwa sasa inakuwa ngumu kwa sababu yuko shule, analala shule, hawezi kufanya chochote. Yes. Kwa hiyo mpaka likizo.
Mpaka likizo.
Kwa hiyo muda nao ni kitu muhimu cha kuzingatia na kuangalia aweze kubalance mambo, asije akabezi sana huku tukasahau darasani. Ndio.
Sawa sawa. Sia, ndoto zako wewe sasa ni zipi?
Toka nilipokuwepo mdogo, kabla sijaja kujua kwamba na biashara inaweza kunisaidia, nilitamani sana kuwa daktari. Ila nilivyoendelea kukua, sio kwamba niwezi tu kuwa daktari afu huku biashara. Inawezekana nikaweza nikafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Hawezi kubezi kwenye kitu ambacho unaajiriwa, unasema mimi nataka kuwa daktari au nataka kuwa injinia. Huku unaweza ikatokea kazini kwako kukatokea na changamoto fulani, na wewe umebezi huko huko, kipato hauwezi kukipata, haujui tena nini cha kufanya. Haya, umesema kwenye business haujui jinsi ya kupika vitu, haujui ni business yoyote ambayo unafanya, haujui. Wewe umeshabezi, mimi ni daktari, sielewi haya mambo mengine. Na madaktari wengi ambao tunavyojua, mainjinia, wamebezi tu kwenye kujua kutibu wagonjwa, hawajui jinsi ya kutengeneza vitu gani ambavyo vinaweza kuwasaidia labda wale ambao wameajiriwa kwa ajili ya kuwasaidia wale watu ambao wa kiafya, ndio ambao unaweza kuwaelezea hivi vitu na wakajua. Na wenyewe muda mwingine unaweza kukuta hawajui kuvipika. Wao wanakuelezea tu nenda ukatengeneze kitu fulani kimechanganywa na hichi, ila kukipika wao hawajui. Kwa hiyo kufanya hivi inanisaidia, naweza huku naweza kule nikafeli, najua kwamba nina biashara yangu ambayo naiendeleza itatiki huku au huku ikafeli, vitu viwili.
Itatiki.
Kwa hiyo tuna maisha ni kutegemeana, hata binadamu tunategemeana, wanyama tunategemeana. Kwa hiyo kila kitu ni
Ni kutegemeana. Sia, unachukia umaskini?
Umaskini kawaida watu huwaga wanauchukia, ila Mungu ndo anaye.
Anayepanga. Ukipata hela zako sasa utakuwa unafanyia nini?
Nikipata hela zangu nitaangalia kama nitakuwepo na mahitaji fulani katika shule nitaweka, au zingine kwa mfano najiona sasa hivi sina kitu cha kufanya, nazitunza kwenye benki. Nikiwa na shida, ninaumwa, ninahitaji kitu fulani, biashara yangu nimeona kwamba imeenda sehemu fulani, inabidi ninunue bidhaa ili niendelee kuuza. Kwa hiyo naweza nikachukua benki, nikaja nikamwambia nitarudisha labda siku fulani, au naweza nikasema naomba kiasi fulani, hiyo nyingine niache niendelee kuitunza. Nikija huko nikipata tena hela nitairudisha ili ziendelee kuja. Ila kuna wengine ambao tunafeli katika kitu kimoja. Tukipata zile hela baada ya kuweka kiasi hata kidogo, umepata labda 100,000, nusu utumie, nusu utunze. Watu waga tunatumia yote. Tukishaona na mimi nimepata hela yote hii, acha niende unaenda kule unagawa hela, unafanya vitu na wengine, hela imeisha. Afu baadaye unatokea na shida, unaanza kusema sina hata shilingi 50. Ukienda kwa mtu anakuambia wale ambao mlikuwepo nao anaanza kusaliti, mimi hapa mwenyewe hapa nina hela hata kidogo, hata sielewi hata cha kufanya. Kwa hiyo unakazania kushangaa kushangaa, hauelewi, kwa sababu ile fursa ambayo ulitakiwa kuitunza ile hela kwa ajili ya matumizi ya baadaye, wewe uliitumia vibaya. Na kama tunavyojua muda ukishaenda mbele hauwezi tena kurudi nyuma.
We.
Kwa hiyo tunabidi tukipata nafasi yoyote tunabidi tuitumie katika uangalifu na kwa makini sana.
Asante sana Sia. Mnaonaje tumuongezee na title licha ya kuwa mjasiriamali awe ni motivation speaker?
Kabisa. Tumpe nafasi. Hongera sana Sia.
Unazungumza vizuri sana Sia. Shuleni wewe ni kiongozi kwani? Na unaweza kuzungumza hivi vizuri? Ah, nitaongea na mwalimu wako, lazima tukupe nafasi pale. Tunashukuru sana lakini muda wetu nao umetutupa kabisa. Neno moja ambalo ungependa kuzungumza Mama Sia kwa mzazi ambaye ana mtoto, na tunaona Sia yupo darasa la 7 tu, lakini kuna mwingine ana mtoto aliyepo form 1, form 2, form 3, namna ya kuweza kumjenga katika kufanya kwa vitendo, hasa hasa swala la utafutaji wa fedha.
No excuse. Wazungu wanasema kwamba hakuna kisingizio, hakuna sababu sio ya kushindwa kufanya. Wazazi wengi tunapenda kuwahurumia watoto. Tuepuke kuwahurumia watoto. Ukishaacha kumhurumia mtoto ndio unaanza kumpenda kweli. Ila ukisema unamhurumia, unamhurumia, kuna siku wewe hautakuwepo. Yaani tujaribu kujiuliza what if, kama sitakuwepo, nini kitamsaidia?
Nini kitatokea?
Acha alama, usimwachie vitu.
Asante. Bidhaa zako tunazipata wapi?
Yes.
Mama, tunazipata wapi?
Ndio. Okay, si ana Instagram account ambayo sasa iko controlled na hai control yeye ni mtu anapita mara nyingi anaitizama tu, lakini iko controlled na tunasema third party, mtu mwingine. Kwa hiyo kuna namba za simu pia pale utapiga simu. Kuna wakati ambao yuko anaweza kurespond yeye mwenyewe, lakini kuna wakati ambao hayuko utapokelewa na mtu mwingine, utaelezwa. Na
Anapatikana at?
Sia's Yogurt Delights. Sia's_Yogurt Delights. Yes.
Okay, sawa sawa. Haya, tutapita hapo. Ah, unatuachia business card eh? Frank, una business card?
Yaani kwa mara yangu ya kwanza.
Au tunajifunza kwa Sia?
Yaani tunajifunza kwa Sia. Asante sana Sia.
Asante sana Sia. Basi unaweza mkapita hapo mjini Instagram kwa Sia's Yogurt Delight na kupata bidhaa zake nyingine na kuendelea kujifunza. Haya, tunahitimisha hivi. Tunashukuru sana kwa kuwa na sisi jamani. Bila shaka Sia akimaliza darasa la 7 atatualika jikoni kwake.
Ndio.
Yaani tunataka kuja tuone jikoni anavyotengeneza.
Wow. Wow.
Upo tayari Sia?
Nipo tayari, mnakaribishwa sana.
Sawa, tutapata nafasi ya kuja kuona jikoni kwake na namna ambavyo hali inakuwa.